Muhisani Maridhia, kipenzi mtazamaji wa Ayoma Media YouTube, lakini wewe ambaye unatufuatilia kupitia Ayoma TV Instagram, karibu sana katika ule mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Nazungumza na Hans Rafael Under 20 kutokea Wasafi Media. Yeye ni mchambuzi, tuzungumze naye. Tuko katika wiki ambayo vilabu vyetu vinakwenda kutuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa kwa ule mchezo wa mkondo wa pili kwenye hatua ya kwanza michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans, lakini Azam pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa Bruno Kalolela nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na Hans Rafael bana, under 20.
Bana, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Bana, poa.
Wewe ni muda wote ni under 20, yani mwaka uende urudi.
Mbona hilo ishabadilika sasa hivi?
Alipo sasa hivi. Kwa hiyo under 20 imeondoka.
Alipo tu. Nasema wewe umeishi nalo tu. Unajua hiyo haiwezagi
Ipo kama lile limeshaondoka lile sasa hivi.
lile pale jina limeondoka, lakini sasa watu wanaishi nalo kwa sababu wamelipata toka kipindi hicho nini, mwanzoni watu wanaanza kunijua, so limekuwepo. Lakini kwa sasa mimi nishatoka, majina yangu matatu ni Hans Rafael Mwombeki, ni majina matatu tu.
Kubwa zaidi tunazungumzia michuano ya kimataifa, raundi ya kwanza kwenye mkondo wa kwanza kwenye raundi ile ya kwanza ya michuano, vilabu vyetu vimefanya kile ambacho kila mmoja amekipata. Young Africans wametoka sare, wekundu wa Msimbazi Simba wameshinda, wakati Azam wenyewe wakipoteza kule nchini Libya. Tuanzie kiujumla wake mechi zilivyokuwa, tunaweza tukasema walau Tanzania imesalia na Simba pekee yake ambaye tunaweza tukamtilia imani kwamba atatuvusha, ama bado lolote inaweza kutokea.
Well, ukitazama katika vilabu vyote vitatu, tunazungumza Azam, Simba na Yanga, vilabu viwili bado vina nafasi kubwa sana ya kuweza kusonga mbele. Asilimia 90 kwa upande wa Simba kwa sababu walipata matokeo mazuri ugenini, mabao 3-1. So unategemea nyumbani watakuwa na advantage ya kuwa na mashabiki, pia uwanja wa Mkapa wamekuwa wameuzoea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unategemea kwa hiyo experience Simba ana asilimia 90 ya kuweza qualify. Kwa upande wa Yanga unatazama wanahitaji kufunga bao ugenini ili waweze kurudi mchezoni. Sina wasiwasi na hilo kwa sababu ukitazama msimu mzima Yanga wamekuwa na utaratibu wa kufunga goli moja, goli mbili, goli tatu na kuendelea. So wanajua jinsi gani ya kuweza kufunga magoli. Wanajua jinsi gani ya kuweza kuwafungua wapinzani na kupata magoli. So sina doubt kwa upande wa Yanga kuweza kupata bao. Labda ninataka kujua jinsi gani ambavyo Nabi atatengeneza kikosi chake kuhakikisha kwamba wanawazuia Al Hilal Omdurman wasipate goli. Nilizungumza mechi ya kwanza, yes, walikuwa na back 4, lakini wanategemea this time Nabi atakwenda labda na back 5, mabeki watano nyuma kuhakikisha kwamba anafunga mianya yote ya wao kuweza kupenetrate na kuweza kuwaletea madhara Yanga. Lakini pia itategemea atachagua muda gani wa kuweza kuwashambulia Al Hilal Omdurman. Anaweza akachagua dakika 20 kipindi cha kwanza kwamba tunakwenda kuwashambulia wale, tupate goli la kwanza sisi. Trust me, Yanga akipata goli la kwanza, ule mchezo utakuwa ni mgumu kwa Al Hilal Omdurman, kwa sababu Yanga atakuwa na idadi kubwa ya wachezaji nyuma, halafu Al Hilal atakuwa nyuma kimatokeo. So Al Hilal atafunguka kuja kutafuta goli la kusawazisha. Trust me, una Morrison, una Mayele, maybe una Faridi Musa. Hao wote wana uwezo mkubwa sana wa kukimbia kwenye counter attack. Kwa hiyo Yanga anaweza wakawa wanakaa nyuma wanasubiri Al Hilal, njooni mtafute goli la kusawazisha. Sisi tukipata nafasi tukapiga counter attack tuna uhakika kupata goli la pili na la tatu. Kwa hiyo Yanga nampa nafasi ya kupita, Simba bado nampa pia nafasi ya kupita kwa sababu ana hiyo advantage. Kimbembe kinakuja kwa Azam ambaye alipoteza mabao 3-0. Kwa hiyo hapo ndo kuna ugumu kidogo kwa upande wa Azam, lakini hao majiant wawili bado nawapa asilimia kubwa ya kuweza qualify.
Tunazungumzia Young Africans ukasema walau Mwalimu Nabi kama atahitaji akianza na back 5 itamsaidia. Unakwenda kwenye mechi ambayo hapana shaka unahitaji goli na Al Hilal sare ya bila kufungana inaweza ikawasaidia. Young Africans wanatakiwa ili kulevel mchezo wapate walau goli moja la mapema ambalo litawasaidia. Unakwenda na back 5, maana yake unakwenda na mbinu ya kuzuia. Vipi? Kama unajikinga dhidi ya mtu ambaye kwake kuto kupata goli kwako kunaweza kumsaidia.
Unajua back five sio mfumo wa kujilinda zaidi, ni mfumo ambao umebalance kote kote. Tukiwa tunazuia na idadi ya mabeki watano na viungo watatu na washambuliaji wawili, sio? Wakati tunashambulia tunakuwa tuna mabeki wakati watatu, tuna viungo watatu na mawingback wawili ambao wanapanda kupushi mashambulizi. Alafu bado tuna namba 10 na washambuliaji wawili, you see? Kwa hiyo bado pia unakuwa una balance kwenye kushambulia kwamba tukishambulia mbele tutakuwa na idadi ya watu watano. Tukiwa tunajilinda nyuma tunakuwa na watu watano.
Kwa hiyo ni mfumo ambao umebalance kote kote, bado unaweza kwenda sehemu ukautumia huo mfumo na ukapata matokeo. Pia sio mara ya kwanza Yanga wameutumia huo mfumo dhidi ya Simba pale CCM Kirumba, sio? Tuliona Nabi anatumia huo mfumo na wakashinda goli 1-0 dhidi ya Simba, kama unakumbuka goli la Fei. So hata wachezaji wa Yanga wanajua jinsi gani kuweza kucheza ndani ya hiyo back 3 au back 5, vyovyote vile utakavyotaka kuiita.
Kwa namna ambavyo kila mmoja anaozungumza mchezo wa marejeano, nafikiri hofu kubwa ya watu wanaozungumza kwamba Young Africans wanawezekana wametolewa ni namna ambavyo ule uwanja umekuwa hauna atmosphere nzuri kwa mpinzani, hasa inapokuja swala la mashabiki. Tunaweza kusema wachezaji wa Young Africans kisaikolojia wana shaka na uwepo wa mashabiki wengi uwanjani.
Unajua, ukitaka kuwa mkubwa, ukitaka kuwa na heshima ya kikubwa, lazima uwafunge wakubwa. So wachezaji wa Yanga, kitendo cha kuvaa jezi ya Yanga means wao ushakubali kumeza pressure kubwa kama hii ambayo wanakwenda kukutana nayo. Hii ni pressure ambayo wachezaji wa Yanga walitegemea siku moja lazima watakutana nayo, kwa sababu unacheza kwenye timu ambayo yenyewe inawaza kushinda vitu vikubwa. Kwa hiyo itabidi waweze kukabiliana nao hiyo pressure ambayo watakutana nayo kule Omdurman. Yes, tunajua atmosphere ya kule imekuwa ni hatari sana. Watu wanachoma mioto, umeona hivi vigoma vinapigwa, lakini itategemea jinsi gani mwalimu atakuwa amewaandaa wachezaji wa Yanga kisaikolojia ili kuweza kuimudu ile pressure. Sababu Nabi amekuwepo pale Omdurman miaka 5 iliyopita. Pia alirejea kuifundisha timu ya El Merreikh ya Sudan kabla ya kuja Yanga. Kwa hiyo anaijua vizuri ardhi ya Sudan. Atakuwa anawapa experience ambayo inakuwepo pale Sudani. Kwa hiyo atakuwa anaiandaa timu kutokana na mazingira ambayo watakutana nayo kule. Ndio kitu ambacho pia kinawapa advantage Yanga.
Kwa namna ambavyo Al Hilal baada ya dakika 90 za mchezo ambao walicheza nyumbani, walicheza Tanzania kwa maana dhidi ya Yanga, walishangilia ile sare ambayo waliipata. Saikolojia ya wachezaji inaweza ikawa kwa kiashiria kile wakawa tayari tukaamini wanafikiria kwamba tayari wameshamaliza mchezo. Inaweza ikawa advantage kwa Young Africans kwamba saikolojia wale mabwana wanajua kwamba wameshamaliza mchezo na Young Africans wakaongeza nguvu kuhakikisha wanapata matokeo.
Yeah, unajua kwenye football hakuna kitu kibaya sana kama kiburi. Yaani pale unavyokwenda kuingia uwanjani unajua tushamaliza kazi. Imewahi kumtokea Simba hapa, amekwenda ugenini dhidi ya Galaxy ameshinda 2-0. Wachezaji wamekuja nyumbani wamerelax, wamekula kamba 3-1. Kwisha habari. Kwa hiyo kwenye football hakuna kiburi na hakuna mpinzani mdogo. Hata Ibenge mwenyewe atakuwa anaandaa setup ya mchezo huo akiwa anawaambia wachezaji wake kwamba bado tuna kazi ngumu sana, hii mechi bado haijaisha. Kwa hiyo nategemea hata Al Hilal wao Omdurman wataingia kwa kuzingatia zaidi. Lakini wakiingia wanajua kwamba tuko nyumbani tushamaliza mchezo, wanaweza kukutana na kitu ambacho hawatokaa wakisahau katika maisha yao. Lakini pia ile itakuwa inaongezea uchungu Yanga kwamba tulikosa matokeo chanya nyumbani, twende ugenini tuwe na nidhamu kubwa sana tupate matokeo. Kwa mfano naweza nikakukumbusha misimu miwili iliyopita Simba alikwenda kucheza na AS Vita ya Ibenge away kwenye group stage. Simba alishinda 1-0, penalty ya Chris Mugalu. Wachezaji wa Simba walikwenda kule kama underdog, lakini walijua kwamba sisi tunachotaka ni kwenda kupata matokeo kwa sababu huu uwanja miaka kadhaa iliyopita tulifungwa goli 5 hapa. Kwa hiyo sisi ni underdog. Ngoja tuzingatie maelekezo ya mwalimu, concentration iwe juu. Finally Simba walipata matokeo. Ndio kitu ambacho nadhani hata Yanga wanaweza kukifanya. Watajua kwamba tuko nyuma kimatokeo. So lazima tushike yale mwalimu ambao anatuambia, afu lazima tuimili ile pressure kwa sababu tuko ugenini. Yaani hivi vitu lazima tukutane navyo. Kwa hiyo nategemea Nabi atakuwa anawaambia jinsi gani wachezaji wake wanaweza kuiendo hiyo pressure.
Nini ambacho tunaweza kusema Mwalimu Nabi anapaswa aingie nacho kama tahadhari kubwa katika mchezo ili walau alete furaha kwa Watanzania, hasa kwa mashabiki wa Young Africans?
Bro, trust me, anatakiwa kutafuta njia mbadala ya kumzuia Lamin Jaju na Makabi Lilepo. Sababu nimekuwa nazungumza kote Ibenge ambapo amepita, silaha yake kubwa sana ni kushambulia kupitia pembeni kwenye channel kule. Hata akiwa Berkane tuliona akiwa na akina Fekaki, akina Muzungu pia walikuwepo pale, akaja pia kusajiliwa Tuisila Kisinda, ni kwa sababu alikuwa anahitaji depth kule pembeni. Akiwa AS Vita akina Kisinda wao wenyewe alikuwa anajua hata akina Makabi Lilepo walikuwa nao kule. Kwa hiyo this time yuko na Lamin Jaju, yuko na Makabi Lilepo. Kuna wakati pia anaingia yule Rasta ambaye aliingia kipindi cha pili, Muzamiru pia aliingia akacheza pembeni kuchukua nafasi ya Lamin Jaju. Kwa hiyo Nabi lazima ajue jinsi gani ya kuweza kuwazuia Al Hilal Omdurman wasipate mianya kule kwenye channel pembeni na kuweza kuleta madhara. Akizingatia hivyo, alafu akatengeneza setup nzuri ya kushambulia kama ni kwa counter attacks, trust me, Yanga watarejea kwa shangwe kubwa Tanzania.